Ukiweka huduma, unatamani huduma yako watu wakija wapone. Kama hawezi wakapona, hakuna haja uweke huduma. Wakija kwako wabarikiwe na wapone na wafunguliwe. Hiyo ndio maana ya huduma yako. Wasipopona na wasipobarikiwa, basi kuume sana, utafute Mungu sana. Haleluya. Kujenga boma na uwezi ukalala ni hasara. Mwanangu, naomba Mungu anisaidie nikutoe mahali ulikwama, uwe mtu baadaye, mtu ya maana sana. Nikutoe kwa mkono ya mko mchawi na ufunguliwe leo. Nikutoe kwa babu mchawi na ufunguliwe leo. Nikutoe kwa nyumba ya simba, ujenge boma. Time is running. Time is running. Una watoto 7 lakini kujenga boma imeshindikana. Uko kwa babako. Siwadanganyi, kuna mambo nimesikia nikiwa hapa Kisii ambayo natamani niombee ziishe. Mwanaume anakula kwa mamake na mke wake hakuli chakula chake. Mwanaume analala kwa jikoni na mke wake analala kwa nyumba na waelewani. Mwanaume ako na room yake ambayo mke wake haingii. Ni kitu gani yuko hapo ndani kama sio uchawi? Siishe leo hii. Your wife should access all the rooms that you have. Ni kitu gani unaambia? Mwingine aliongea hapa akambia, pastor, bwanangu alitoa mtu kwa kaburi akaweka kwa ceiling board, na niko kwa nyumba na ninaona tu. Nikamuuliza, ulilala? Sikulala pastor. Naangalia juu. Wachawi wenzake wakaja usiku wanamuuliza nyama iko wapi? Nyama iko wapi? Yaani mtu amezikwa leo na chakula kimepikwa kwa matanga, na mzee akatoka na panga akasema kuna mtu anakula hapa, watu watoke baada ya mazishi. Akabaki na nyama kwa sufuria yote, akapeleka kwa nyumba, na alipeleka kwa nyumba ya mke mdogo, na iliyekufa ni mke wa kijana wake. Na anaenda usiku na anatoa mtu ngapi?